Nakolala mobali na ye lobi.
Nakolala, nazolala na mobali na yo. Kwa ngo nakolala. Donc anakia pa mabizu, félicitation, félicitation. Akifika mulisikio na mwanaume anamwambia "I miss you."
Eh, Mungu.
Naikuone saa ngapi?
Karibu sana kwenye kipindi kia siku ya leo and we have Mama Chloe.
As always.
Tutaongelea kuhusu Peggy Ovire na Frederick Leonard. Ni bacheza filamu ya Nigeria. Peggy alikuya kwa mtandao akaandika mambo moya hivi kashoke watu, eh? Hapa mi naona jina yake ni Peggy Ovire.
Yeah. Leonard ilikuwaga mbele Leonard, Peggy Ovire Leonard. Après Bonane akatosha Leonard.
Ache kusema.
Eh, yindaki mabe.
Manake oli bifolo byote.
Oh, nga naza nango na mutu. Niko nawe mukichwa.
Haki ya Mungu, mi sikutire attention.
Oh, Ali alitukomesha.
Oh, anatuuliza, "What will you do if you were in her shoes?"
What you have done. Ye, benye alishafanya, sijui vile tutafanya.
Alifanya nini?
Salitoka.
Mama Chloe hawajakuya kutuambia mtandao kama bashakwachana.
Batanzia wapi? Do you know, unajua gisi Peggy alijipiga kukifua. "I can beat my chest up that my husband doesn't cheat."
Alisema hivyo?
Today. Hey!
Tunakufa.
Ukuangalia kule kuna nini ile video ya harusi. "I can beat up to the chest that you cannot cheat. You don't cheat. But you are controlling."
Controlling what?
That Frederick is controlling. Is a controlling man.
Maki anajua kujicontrôler masentiments zake.
No. Controls her.
Oh, anamkontrolaka. Yeah, man, that's natural mwanaume kukontrola mwanamke kucontrôler.
That's natural. Yeah, kujua kwenye unaenda, kujua unafanya pote unaenda.
That's not a problem. Peggy Ovire aliolewaka na Frederick, ni bacheza filamu ba Nigeria. Sasa hiyo kuolewa, après kuolewa ikaonekana kama kuna kuya msukusuku moya hivi mundoa, eh? And then leo alikuwa kutuandikia hii message, tukakuwa shock. Sasa mi for me gisi niikamata, mi sikuona kama ni actually ni yeye wala pengine ni mtu mwingine, but batu ba mingi bana believe ya kwamba situation yake.
ni yeye na huyo mwanamke Iko ase mwanamke iko, they have known which wife, which mwanamke gani mwenye iko na inaongelea na defect alishatoa jina la Leonard, alitoa jina la bwanake ku mutandao ile. Souvent la plupart des celebrity banabifanyaga bakishachana babwanabo, which is normal. Normalement moi mi namusupporte, mais ukiangalia mu Instagram yake pangale kama foto ya Frederick, but there is still hopes.
Akisha Not only that, hii Christmas ilipita, shi benye tunafuata vitu.
She was alone, No?
Alienda kuposte, bantu banapostaka ba couples and all that, but alikuwa kuposte ye mwenyewe.
Akutia.
So kuku tuma vitu twenye tunaonesha kwamba habako tena pamoja.
L'année passée Aha, l'année passée alipostaga ye mwenyewe, batu wakamwatake, bwana kake kamudefendre, tukasema okay, ça va, hapa bwana amekudefendre. Cette fois-ci aliposte ye peke Christmas na vitu gani, ndo mingine misukusuku inafanya tunayoya vitu, eh. Hey.
Kama unaona news kwa internet, send it over here.
Lakini sasa Martial. Da Martial, huyo side chick, Likangu akie kwa harusi bakwambia se ni friend.
Yeah, anasema huyu mwanamke Yeye ule Frederick kama ni vya kweli, manake anakuwaga na mu critiquer ule mwanamke mbele ya Peggy, unaona?
Film ou bien? Yeah.
Anasema "Ah, basingo, side chick, sijue nini," lakini kumbi yeye njo iko nafanya hiyo mavitu vya vile, me anamonesha kumacho yake kama "I'm not that type of a man." Unaona? So which is Mungu wangu.
Which ni Normal, mwanaume anafanya vile.
Akishi banamuke benyewe banajuaka ya kwamba uko natembea na bwana wa mtu, kisha una still unaenda kuile mariage, unaenda tafuta nini?
Anapondaga mule mtu anapendaga. Da Martial, attends.
Eh? What do you go to look there?
Frederick Is not a playboy. He has the guy is handsome. Banamuke ngwani bambi. Ah, he was once in a while he's my crush. Oh. The way he talk in the movie. Oh my God. Hey Allah. The guy is handsome. Oh. Ah, Peggy, I'm sorry. When you marry, ukioa mwanaume mzuri géant.
Na hiyo kuoa Mama Chloe, Unajua,
Angalia burefu. Natembeaga. Kama acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza nijipatie mpepe.
Jifurahishe mwenzangu, jifurahishe.
Ukimwangalia unasema mais oui, mais pourquoi pas? Un gars comme ça là, faut lui voir même. Beau comme ça là, barbe comme ça là. Toi-même. Et puis tu dis tu vas marier sinon c'est atakuwa tu wako. Jesus sola le Jesus ils vont te voler comme ça.
Mama Chloe, unaweza kuolewa na bwana wa mzuri, eh? Lakini hapana bwana wa mzuri mwenye anacheza mafilme. Mungu wangu, hiyo ni shida.
Akwe bwana wa mzuri aikale mu office.
Aikale not only in office but ukuwe na ile control ya kujua venye nafanya.
Mu laboratoire. Aikale tu mu laboratoire. Aikale mu laboratoire.
Aba kucheza mafilme bakukua fazi kwenye kuba mwanamke siwezi kuitika kuolewa naye.
Asikuwa hata gynécologue. Eh, wa vile.
Nju ni wabote.
En tout cas, Frederick Leonard ni wasi bote. Peggy, I'm sorry, he's my husband too. But we share, oh, we fans, we share with you guys. Lakini sasa, mwanaume tena alikudanganya tu pale donc.
Sasa njua Alimuoa.
Il y a quelque chose.
Njua nalichika kumuoa na anajua kama ngariki nacheza vile ile michezo.
Alimuoa, il y avait une pression, palikuwa pression ku Frederick ya kuoa. She has been patient, but your patience mama, patience yako ilikuwa mfupi, il fallait continuer kwa patienter. Mundo una patienter tu vile vile.
Ashunono unaweza kupatienter muntu kama muko mbafiancé, lakini sa mnakuwa mnyumba binakuwa vitu vingine, binakuwa too much, roho inaanza kuuma sana.
Da Martial, red flags ni red flags. Ukitika bwana mwenye ukama unapendana na garçon, garçon anakupita nyuma na unaviona, c'est pas une fois, deux fois, trois fois, kisha nakia kukwambia oh, nimechange sijui na nini, tuoane, munaoana, unaona ke tabia inaendelelea, c'est que le gars est comme ça, type njo isi iko, donc tu as assumé avant, il faut continuer à assumer ou bien unatoka, unaona eh. Mais moi, ce que je suis content, hakuna batoto ndani, balifaa mzuri, hamna ndani batoto.
Wala pengine na ile presha ya kusema il faut azale, azale, azale and
Na batu bakuwa namsubiria, mbona ubebe mimba, mbona ubebe mimba?
Yeah, na batu ba internet balikuwa wanamsumbua saa yote kumwanjikia, "Oh, you look unaonekana fat, maybe she's pregnant."
Lakini mama
Maybe unaona ile inakuwa pressure.
But we needed their babies. Balikuwa wanapendezana, walikuwa wanapendezana.
Hata yenye utabeba mimba sasa, uende uka find out ase bwanako eko nalala na mwingine mwanamke mwenye eko na watoto, ile mimba utenda kuibeba je? Shi ni stress mukichwa.
Hawezi ibeba, hawezi ibeba.
Na unajua kubeba mimba akili napashi kwa iko posé.
Hawezi mama, il fallait qu'elle assume. Angeassume benye alianzaga juu alibianzaga mu copinage, anabikubali, anamsame, il fallait continuer. Lakini we peke bwana tu bogare vile ko napigana mabizu manini kufilme.
Kama unaolewa na bwana bogari mwenye kuwa bien na iko na banamuke fashi yote, il faut kukuwa na roho ya nguvu ya kuvumilia.
Mcheza sinema
Ataka unaoana naye wende mujue kama unapasha kuwa na roho ya nguvu ya kuvumilia. Hapana kwanza kuanze kucomplain na se oh, alikuwa na cheat nini. Ulikuwa naona masign zote, akisha wewe una choose tu kuenda juu unamtaka wawe peke, na unajua kama kwenye iko kuko banamuke na banamuke kwenye iko ikusa huku mukinywa kya huku munini mumai, akisha kuko manini macrocodile, banamuke bekusa ba crocodile. Sa unaangukia mumai, Fred kula anaangukia mumai mule mufilme mwake, banamuke beko hivi, kinywa kiko wazi.
Ah, si Bacrocodile hapa tozui ete.
Banamuke bote beko hivi.
Bacrocodile tunamlamuki.
Na ile batu wengine wanasema kasema my husband hawezi kucheat.
Muache hizo tabia.
Wewe.
Kuna mwena hiyo asema my husband cannot cheat. My sister, if I tell you one thing.
Sakana, sakana. Mi nasemaka kila siku milango.
Sakana, bokanga minoko na bino, my husband don't cheat, my husband don't cheat, my husband don't look this one. Kanga munoko. Kanga munoko. Oyebi te, eh? Oyebi te.
Mi nasema kila siku lwangu mishaamini yake mwanadamu najaminiaka mi mwenyewe. Kwenye mishi nako mishijue venye mtu mwingine ko nafanya.
Ujamini tu we peke.
Unaona eh?
Mais mwana anakuficha nakuwa amekurespecte. Akikuficha kama anakucheat nakuwa amekurespecte.
Yeah.
Mi nabipendaga hivyo.
Bale bakosaji ba adabu ni benye enabifanya na mancho ako na kumakusudi.
Na anaacha kako kamala kake kana kutukana. La disrespect. En tout cas, kufunga valise zako uende.
Akisha anamleta hata na munyumba, ile ni disrespect ya high level, unaonyesha kama mwanaume ashikurespecte hata.
Da Marcel, hiyo siku mi nyumba nailunguza, nyumba inalungula. Donc polisi zakiaga nyumba ishalungula, nishabalunguza.
Anabileta na mancho ya batoto, mancho ya bibi, mancho ya bakwabo bibi, manake ule mwanaume hana hata heshima, hata kaboga kakusema niheshimie batu hana nako.
Hiyo ni disrespect total. Hana hata kidogo.
But if it is your story, if it is not someone else, we are very sorry, but Leonard is very handsome, eh?
You will move on. If it is He's very handsome, we will share.
So all those things are expected. We are not shocked.
We are just feeling bad for you nju because you are a fellow woman like us.
Ah, we are not shocked.
It's not good to be heartbroken like that.
To be honest, Yeah.
Huh? If it is you, because we are not sure if it is you.
Maybe it's a movie. Oh.
And maybe it's a movie.
But it shows Johnny alipigaga ule acteur. Uliona ile video ya acteur mko ilikuwa ni Visirani vya benye na vivre mo mu bunyumba.
Yeah, ile yote inakuwa ni visirani. Unaona kama uko na visirani vya uko na visirani vya kukamata mimba, vya kusema bwana iko natoka nje, unaenda kuishia visirani kwa mtu mwingine mwenyewe afotiene.
Hata ukienda kukazi unawapatia manani. Peggy iko na 35 ans, kama ni 36 akolie.
Ni mtoto, eh?
Mayai inaanza punguka mtumbo.
Ya. Eh, Mungu wangu eh.
A 35 ans mayai inaanza punguka.
Surtout benye Kama unatafuta sema ukule maisha ukwe kuzala after, be like me. Unaenda kuzala uko na ma 28 ans pakuse 35 ans ushamaliza.
Ushamaliza, oui, c'est ça.
Njuu kama umalize, mayai ishaanza kudrop.
Mayai ishaanza kudrop.
Mayai inaanza kuisha muntumbo, olinga olinga te.
Eh, ezo diminuer.
Utaka kutuambia sema oh, hakuna shida, mimi naweza kuzala tu après 40. Mama, utatosha jasho hivi njuu ya kuzala.
Utasikoma. Utakoma.
Niliona Fredrick naye eko na poste poste tu vitu tu, unaona kama mtu eko agité, eh?
Sijui ye naye bana alienda sepako bloga mwa hivi alimtia munani.
Unakuwa tu Alienda kumfungisha.
Alimpeleka Kumfungisha. Sasa uko najichokesha tu bure papa, réputation bibi ashayaribisha.
Sa vile uko mubunyumba, mi sa vile niko mubunyumba, eh? Akisha unakosana na mwenzako, unaanza kutia tumastatut tumwaya hivi, "Only God will judge. God is seeing you." Unaona tumastatut tumwa hivi unapita, unaona kama mnyumba mwaente.
Labda hapa vinaanza kutokosa.
Ehe. Sasa ye na ye njo benye alikuwa kufanya njo as a married woman always unapasha kuwa careful benye unaweka kule nje, bantu wanaweza bitolke, banaenda kubifafanua munamna ingine, unaona? So vile alikuwa kutuanjikia vile, automatically unaona bantu bote, "Hey, Peggy, oh, Peggy."
Tena mkuwe mnaacha una Mi sipende vitu vya kuposti tena babwana. Mwache vitu vya kuposti babwana yenu, babibi yenu, munaposte hivi. You never know, kesho kutwa ona sasa moindre faux pas tu ukitosha tu photo, ah, eyindi kuna mwisho na kupasha haposti tena bibi yake.
Na hivi ya kupostiana kila wakati, siku auposte banaanza kusema mko na maproblème.
Mubiache. Muko na sinjo niko nasema mubiache.
Shuno.
TikTok ni yako, ushabiacha.
Nishachaka langu kuposte because happiness ya munyumbangu mi naona kama haiko ya mtandao.
Eh, sio ya mtandao na sio kila mtu anaifurahia kuiona.
Unaona, so Expose maisha yako ya privé, unapatia unafungulia mlango shetani.
C'est ça. Ah, mi bwanangu amwezi moyo.
Nju bantu ba dunia mi naona kasa muko ba shetani, man. Mukiingia tu vitu ya mnyumba ya muntu esili.
Esili. Donc afuna société yetu des fois tu bakiwa tu bwanako mama nanga ye bakoloba bayo tu kunatoka na bibi fulani au na fi fulani.
Na kumwambia mabêtises.
Kumwambia mabêtises, vitu venye ulifanya mwane 1980, sijui vitu gani, donc te salir famille yako. Majalousie moko boye nayebi te soki boza babota bino wapi.
Normalement, mama Chloe, mtu ukikuwa ukiolewa ama ukitafuta kuolewa, jalousie mo hivi ningiaka mubatu, mi sijue ni aje, me mi naonaka sa ni shie ba africain nju bazungu mi siwazi banakuwa vile.
Mi siyui da Martial uko nasema jalousie. Anga kukonako jalousie yenye mtu unaona mtu iko najiexprime kwako, iko nakwambia story ya mtu mwali achana naye, mwe baliachana, kwambia ile couple bameachana, unaona de façon la force et la joie iko nakwambia kama gisi batu baliachana. Tu t'imagines, unajiuliza pourquoi unafurahi juu bameachana, pourquoi kunasema nani hizo habari na avec une motivation que je n'ai jamais vue.
Oui. Mi naonaka sa nju I will tell you about my experience, when it comes to mariage yangu. Mariage yangu nilikuwa na expect kama batu benye banijue njo banaweza kwanza kusema ma bullshit. Lakini sikuwa najua kama ile roho mbaya inaweza kutoka ku batu bakaribu sana.
Watu bakaribu.
Maki mtu anakwambia mi nakupenda Martial, we uko mtoto yangu, lakini unaona vile ule mtu njo eko na travailler nju ya kukuharibishia we usiolewe, we usikale mubule bunyumba buishe tu. I was very shocked.
Na don't be shocked. Mi marraine yangu alifanya buyumba wote bunaharibika.
Marraine ni mtu mwenye unapasha protéger mwenzako. Hata kama unajua mabaya mwenzako, unapasha kuiprotéger, hawezi kuitia marraine.
Marraine analapa.
Mi naona kasa watu wa mingi abajue kazi ya marraine ni nini, unaona?
Niacha hata kusema tutakia kubikata.
Yeah, njuu Mishakuwa marene ya batu and ile tu kusema nanzi sema mabaya ule mtu njua kusema bimufikie bwanake nju bunyumba buishe, nasikia roho iko ngumu.
Tuachie hapo. No, juzie Julizie we ulapa aseme bule bunyumba ifo ni buharibishe, ifo bukufe, unalapa na kulapa.
Ile unatembea na Uko unatembea na nini, na lufu iko sa vile unatembea na mtu mwenyewe atakuwa anytime na haujui.
Ma chérie, oza na bana basi eh? Voilà.
Roho mbaya, mwache mwache, njo historia ya Peggy na mwanamke mwenyewe iko natembea na bwanake, ni mwanamke mwenyewe alikuwa kwa mariage yake na iko na batoto.
C'est vrai. Peggy. Ni mbaya sana. Mais comment on a atteindre mariage?
Si njo mimi nakwambia.
Tuongele kwanza ili da Martial.
Mimi chinjo yenyewe nitafuta kukwambia mtu mwenyewe anajua iko nalala na bwanako na nakuya ku mariage anakia kufa nini?
Mungu wangu we.
Sule kaka na kabulosha nakuwekea pale.
Ni mbaya.
Njoo hataki mbakiane na huyo. Yeah.
Peggy ulikuwa unajipiga kukifua se bwana nakupenda na nini?
Anakia kuangalia manake ile saa iko nakuwa kuchezesha anakuhug, iko nasema wewe zoba nakolala mobali na ye lobi.
Donc likangu iko hapo. Anakuwa nakolala nazolala na mobali na yo. Kwa sema ngo nakolala. Donc anakia pa mabizu, félicitations, félicitations, akifika mulisikio na mwanaume anamwambia I miss you.
Eh, Mungu, banamuke roho mbaya inapita, banasemaka ennemi ya mwanamke ni mwanamke.
Na ikuone saa ngapi? Honeymoon akukula honeymoon. Mais njo maana pakwaga mariage religieux.
Hawakufanyake mariage ya white wedding.
White wedding haikukuyaka.
Ile ya tradition kama libifanzia nini mi sijui.
Kuna ni media tu.
Ah, very bad.
Vitu vingine ni media eh?
Mi naonaka kama ni vile alikuwa vile ulisema, alisema alikuwa na pressure ya kusema oa oa.
Ilikuwa pression. Juu gisi mariage ilitoka tu boom mariage.
Sasa we mwi situation unamkonsea afanye njo venye alibauliza
Afunge masashe yake, afunge mavalize yake, afunge vitu yake aende.
arudie kwabo.
Juu baisha kuzarau. Rudia tu kwenu hivi na uyazara, jirudire tu kwenu. Divorce mwa haifanyi kitu. Hiyo mwa haisemi kitu. Même un, deux, trois, quatre, ça va, on se marie encore. Ma chérie, tu es toujours jeune, ungali jeune. Eh, oza naona mwa sima aza mpenza mwasi kitoko.
Ni wa mzuri.
Ni wa mzuri sana.
Mi nampendaka, ni wa mzuri kabisa.
Utapata ungine bwana. Frederick alipermettre huyo ndumba na ye kama nani likangu na ye akie mu mariage, kisha banafanya donc ni filme bwana ya huyo bibi.
Yeah, bana
Unaona seke bako na union mwa hivi, bako na attraction mwa hivi yenye iko fort.
Ya wizi. Si unajua vile vitu vya wizi vinakuwa na attraction moja hivi.
Je comprends pas kama ni vitu vya wizi, juu vitu vya wizi hautakagi batu bayo. Ikifika kwenye muko munaenda mu public, mu batu benye bako proche na munadanganya juu muendelee kuwa mko karibu. Kwenye anaandika seme jamaa alikuwa anaenda kwa munyumba ya bibi. Uone kama vitu vinafika mbali.
Ah. Sasa ule mwenyewe ule Leonard naye Frederick, how are you going to manage taking care of someone else's kids?
No, he's enjoying oh. Bwana wa vile sio kusema sasa takuoa, iko na enjoy huyo mwanamke na watoto wake. We chunga aachane na bwanake, mwajua hii fuyo, afunge mavalizi yake sasa naenda kwa Fred. Fred katamfukuza, awambie huko naenda.
Unajua babwana wanapenda vitu ya wizi.
Mewe vitu vya wizi vinakuwa vitamu.
Abibapatie charge, hakuna kitu watamuliza, ye ayeka abeti mai yake.
Abeti na yake. Ah, Mungu alikamata wakati kumuumba Frederick. Ushaona natembeaga.
Ah.
Haye, ye, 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 ye.
Mi simone yake mo.
Ah, ngwani
Mi simone yake mo me.
kunywe kwa mai.
Ah, unajua si bapakola choko.
No, wewe upendagi haikuwa guu yako.
Unajua zamani alikuwa wanwari, hakukuwa all that. Hakukuwaga hivyo mama kule mnakuwa kumkufia pasha kwa mwekunda na ile mandevu yake na vile vyote.
Ma chérie.
Ushaona mapicha zake za zamani.
Ma chérie, zamani alikuwa ni kama tu sio tu mapicha tu ya zamani. Maana mandala hata tukunywe kwa mai.
Yeah. Alikuwa bado aya moisturize.
Aya, mpaka kisa nasemanga ngo he?
Alikuwa bado.
Ah, we. Hey! Banamuke mwikale mukie mkwanza kamate vitu vya mbele. Ukiona bwana unaanza kuwa na mainfection. Bwana anaanza enda lala msalo.
Bwana anaanza kuangalia, anaona kama haupendezi, hakuna compliment, ujue ke pako mwenye kona mserviri kule. Si tu hizo infection, ukiona tu unaanza unakuwa na infection leo, une semaine après, kesho ingine infection, ingine infection. Donc ule likangu kule ni mchafu.
Si hata mchafu, mama Chloe, ashakuwa na mainfection zingine, sinjuu na ile likangu iko nalala na batu bengine.
Sala Donc yo soki ozwi kaka infection ya liboso, unaona infection ya kwanza unaipona, usimpatie hata huyo bwana, achana naye. Mwambie kule kwenye bako na kuservir inatosha, we endelea tu. Et puis nani bana batuma mwende kutia majina yenu pa juu hivi tumende tunitie tu jina ye mama na ngai.
Mimi niko na jina bwanangu.
Jina ya bwanangu. Ah, yo, pima utoshe pale.
Sitaitoa kwanza, inakuwa ya mzuri. Nitaitoa nenda kurudia mvitu gani tena?
Kwanza inakuwa ya mzuri. Pata batu ngekapakapata kama nganga lukambo kama ni nani.
Ile ndaitosha mbio. Kuma njina ingine unaekaka tu njuu unapenda bwana, lakini kama unachana ni kuitosha mbio mbio, makuti nakuwa butamu, mama Chloe. Kuko njina ingine uliolewaka na billionaire, eh?
Lakini Leonard ilikuwa bien.
Ka uliolewa na billionaire, yo okolongola kombo na Okolongola kombo wana kaka boye.
Ah, olongola te, olongola te. Unalongola unaenda wapi? Nga kutu na libala nalongoli te.
Ntaibakiana naye mpaka bantu bote bajue kama mi njo first wife.
Na mulibala nabakia. Mama yake ya Bakardashian alitafuta kurudisha ku Kardashian jo.
Si bilikuwaka difficult. Bikuwa difficult kuchanger kujena, alibakia mu Kardashian. Kisha après njo akakia kutoa.
Alienda. Alikuwaga Jenner. Sasa naona jina ya batoto abe inavuma, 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 akasema, "Ah, sinigeuze tu nirudie ku Kardashian." Batoto bakamwangalia, "Ah, we mtu ungali mariée na Jenner, utabakia tu kule kujena yako."
Imagine. Unaona?
Kim alikuwa Kim nampenda, iko na akili. Kim alikataa.
Baba yabo alikuwa big lawyer, alikuwa anajulikana mwiyo Amerika, alikuwa anasambia ba celebrities. Ile njina ile ni akwacha tu vile vile, asionenda kuchanger ule mwenye alikuwa anaruka masport, leo ashakuwa bibi. Ah, sakana mama Chloe. Tika makambo wana bakombo mosusu eza na valeur, eza ya kolongola kaka boye te.
Bakombo mosusu na valeur, Olomide.
Olomide naweza kubakia nayo. Ipupa nayo naweza kubakia nayo. Njuu ni bantu benyewe unafika partout ukisema ile njina mtu anageuka hivi.
Ipupa ifo etikala.
You understand?
Anasema, "Ipupa."
Jina zingine ziko za kukeep bwana. Kama unaona bwana eko rich, eko famous, hapana kutosha ile njina, bakia nayo bakujue kama wewe njo bibi wa kwanza.
Jina zingine votika kaka. Ifo bana.
Yeah, fazi yote ukipita ukisema ile njina wanaangalia, ah, eske
Na pako famille kabisa, unaolewa mu famille unasema jina oui.
unasema, yeah, this one I can keep.
This one oui.
Njo vile njo histoire yenye tulikuwa nayo kwa siku ya leo ni ya Peggy na Frederick. Hatuna confirmation kama basha kuachana, mais gisi binaonekana mtandao binaonekana kama habako tena pamoja. Na histoire yenye ranjika hatujue kama ni yake, mais inaonekana kama vile ni yake.
Esili
So until ye peke yako kutuambia kama iko yake pale njo tutachanger maloba.
talaka tu ginja ginja.
Thank you for watching. Msisahau kusubscribe, comment and like, mpartage.
Partager.
Tuko hapa, twende fazi.
Hatuendi.